Kufungua nisikia nimetaimu hivi, kunirarulia manguo, akaniingisha kwa kiti, hata hakuniingisha kwa kitanda, akanitumia akamwaga, akaniambia hii utawahi tumiwa na mwingine. Aliingisha mkono kunigwaruza sehemu yangu ya siri, na nikikosa tu natafuta mwanaume. Unaona hata tu hawa wanaume tena naenda kufanyia madhara, labda amekutumia akulipi. Yaani vitu zingine nafanya na sio kupenda kwangu. Unaona tulitumia nini trust kwa wiki moja, akaniambia nakupenda. By the way, hata mimi nilikuwa nampenda, nikamwambia labda tuende tupimwe.
Mpimo.
Akaniambia hapana, juu ya mapenzi oye, kuniweka mimba, kwenda kliniki kupimwa, niko na ugonjwa. Nikamwambia sawa, ananizoea, yani tuko na mwanaume na naenda kujiuza, anapika anakula.
Unaitwa nani? Alafu tuanze.
Haya, kwa majina naitwa Mary Wanjiku Muweri.
Unaitwa?
Mary Wanjiku Muweri. Mi nimepitia mashida mengi, nachukua sasa mimi nimepitia mashida mingi, hata mwanaume tunaachana, hata wa kwanza aliniambukiza na venye na nikapata katoto na kakadeti. Mi sikuwa najua ati yeye ni mgonjwa, unaona mapenzi ikaingia, kumbe ameniambukiza na mimi sijui.
Hujui.
Sijui. Yaani toka nikiwa mdogo, juu wazazi wangu waliniacha nikiwa mdogo, mi nimejilea.
Ulizaliwa wapi?
Nimezaliwa tu hapa Nyandia.
Hapa Nyandia?
Na sina wazazi. We are two sisters, two brothers.
Yeah.
Na bado tu hawajakaa poa. Unaona mi huwa na struggle hata nikikuja kwa hapa nijitafutie either nipate ama nikose. Unaona? Sasa nikapatana na mtu akaniweka tu vizuri, tukakaa naye kaa miaka ngapi?
So,
Mbili. Ai, naona sasa huyu mtu anilishi juu saa amenizoea, anilishi labda niende ni haso na niko na mwanaume kwa nyumba na ni kwangu, si ati kwake. Dakika ya mwisho venye niliona anisaidii, mi nikaenda kupiga umalaya yangu. Alini time Januari 29, hata saa hii ako ndani.
Ya mwaka gani hiyo?
Hii mwaka. Unaona nimekaa kuhaso kuhaso kuhaso, si unasikia, na mashida yenye nimepitia yani ni mengi. Hata watoto wangu ako safe, anakuwa safe house. Watoto wangapi? Wawili. Haya, hii 29 tulikuwa na mtu bado tumeishi na yeye, nikaona kaa miaka ngapi? Mbili. Nikaona saa ananizoea, yani tuko na mwanaume na naenda kujiuza, anapika anakula. Ai, nikamwambia sasa juu na kuniharibia yani kila kitu. Nikamwambia wewe sasa fanya hivi, tuachane, mtu afunge puda yake mahali anata juu wewe unaenda kutafuta pesa na ni pesa yenye sioni.
Tatu. Uone.
Na tukaachana kaa miezi 3 last year, kaa miezi 3. Mi hata nikimwona sina haja na yeye, natoka mbali na yeye. Januari, it was January on Monday 20, date 29 this year. Alinitime nikienda nyumbani, akanirusha mkono na huku ndani kuniguarusha, yani akanifanyia mabaya, na bado tu alikuwa ashaniambukiza kunifanya yani matendo mabaya na huku ndani, hata nikalala nini Nairobi Women's Hospital nikalala, hata saa hii bado tu ako ndani na mimi huwa yani
Oh, sasa hiyo kesi ya hiyo ndo ilifanya akuwe ndani.
hata saa hii hajatoka, alishikwa Januari 29, hata saa hii ako ndani.
Alikutimia wapi hapo ndo akakufanya ushikwe?
Kwa si anajua kwenye naishi. Sasa mi nikapata, nilikuwa nimelala kwa umalaya yangu, nilikuwa nishalipwa 600. Saa kuenda nyumbani kufungua, unajua hujatarajia mtu, fungua mlango, kumbe mtu amejificha kwa bafu, na mimi sijatarajia. Mimi Sikia na kuniangusha, kunirarulia manguo.
Mm. Mm.
Kwa nyumba kwenye nilikuwa naishi, tulikuwa tunaishi watu watatu, soja, jirani mama, anatafuta duka mimi na mimi. Soja hakuwa jua naingia saa 1 asubuhi, ni soja wa usiku na mimi. Saa kufungua nisikia nimetaimu hivi, kunirarulia manguo, akaniingisha kwa kiti, hata hakuniingisha kwa kitanda, akanitumia akamwaga, akaniambia hii utawahi tumiwa na mwingine.
Mm. Mm.
Aliingisha mkono kunigwaruza sehemu yangu ya siri.
Mm.
Saa kuniacha, aliniacha kaa nimekufa. Kwenda kuripoti pale, nikapata hapa hapa, nikapata huyo askari anaitwa Irungu, nilikuwa natiririka tu damu, na nikaenda nikalala hosi. Unaona, hata kwa saa hii siwezi tumiwa na mtu juu aliniharibu na huku. Hata nikienda na mtu mi huwa natoka damu, na sometimes mi huwa naenda juu niko na shida.
Mm.
Nikikwambia kama saa hii kutoka jana sijakula kitu, huwezi amini. Na nasema hivyo mbele ya Mwenyezi Mungu juu siwezi enda niimbe ama nifanye nini. Mi nakuwa na mashida, hata hiyo nyumba inanishida, na penye naishi nalipa dhao, na hata nishafungiwa nyumba juu unaona nikiwa mchafu hivi. Mm.
So after hiyo alishikangwa akapelekwa ndani.
E, alishikwa tukamsakanya vile kutoka hosi, unaona, nikasaidiwa tu na hawa wa Knot akanisaidia na tukamsakanya akashikwa na akapelekwa ndani.
Mm. Mm.
Mi huwa naendaga kotini, saa bado kotini narudi date 12 hii mwezi juu nilikuwa mwezi wa tisa date 9 na tusha kesi na yeye sasa bado narudi hii mwezi date 12.
Mm. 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 Oh. Sasa hizi juu umefungia nyumba, watoto wako?
Eh, sinakwambia watoto wangu walichukuliwa, wanasomea nini huko safe house, lakini wakishafunga huwa na wanakuja.
Mm. Wako? Mm. Oh, unaweza waona.
Eh, nawaona.
Mm. Oh.
Nikajoena Kasamindo.
Oh.
Mm.
Sasa umekuwa ukisurvive aje huku hivi nje? Juu unaniambia huwezi enda kazi.
Nikipata kibarua, unaona hata kibarua kupata tena ni shida,
Mm.
na nikikosa tu natafuta mwanaume. Unaona hata tu hawa wanaume tena naenda kufanyia madhara, labda amekutumia akulipi, yaani vitu zingine nafanya na sio kupenda kwangu.
Mm. Oh, pole sana. Sana.
Mm.
So ungependa hao watu wakusaidia aje?
Hata kaa naweza wekewa hata kama ni kazi, ati niwe asubuhi nikiamka niko na kakazi kangu, si ati niwe nikuuza mwili wangu ama nakuja kwa bar. Cause unaona hata unaweza enda na mtu akutombolee hiyo condom, naona anatumia ndawa, si anakuongeza labda virus zake. So nikiwa na ati na kakazi penye naweza kuwa nikifungua kila asubuhi, hata kama ni kabanda ama ni kazi yoyote tu naweza fanya,
Mm.
bora nikuwe safe.
Na matibabu umepata ama daktari anakuambia aje?
Labda nikienda hata kupima kilo nipewe ndawa, sometimes huwa naangusha kilo.
Mm. Mm.
Kama before niende nilikuwa na 67 kg, saa kurudi niko na 57.
Mm.
Juu sometimes nakosa chakula, unaona hizi dawa huwezi meza bila kukula, juu lazima unaenda unakosa, unaona una take time utameza hiyo dawa, na usipomeza unaona unarudi nyuma zenye ulikuwa umekunywa, saa unaanzia kama one, unaona juu unaona ikusaidii, una chakula.
Mm. Mm.
Hata kuna wakati niliona nikafuatilia, sikuwa na chakula kumeza, nilianguka hapo.
Mm.
Juu iko na nguvu kukushinda, hujakula chochote, na ni lazima uwe unameza daily service. Wazazi wangu aliniacha nikiwa class 3 juu walikuwa wamefanya divorce na babangu. Sasa mamangu alikuwa anakaa na sisi pia. Mamangu kusikia babangu amepass, atakaa alikuwa ashaachana, akashikwa na pressure. Mamangu sasa aliniacha nikiwa class 3. Babangu aliniacha nikiwa mdogo, accident. So Kufika hapo class 7 nasomeshwa na nyanya yangu.
Oh, shosho, sasa ukaacha shule class 7.
Ni kukosa kwa pesa nyanya yangu.
So
Sikupenda ati kuacha shule, ningeendelea, ni vile tu pesa hakuna.
So after hapo ukarudi kwa life kwanza kuhustle, ama after class 7 ulienda wapi?
After class 7, oye, mamangu alikuwa amenini Kakware na alikuwa amejenga kanyumba hapo. Sasa brother yangu huyu mkubwa, si kwetu, unaona huyo nimekupea namba yake, huyo ndio mkubwa. Haya, mimi wa pili, na sasa aka kadogo brother kangu bado. Sasa brother yangu alikuwa na hustle, anatupea chakula. Sasa hata mimi nilianza tu kufanya hata hizi
Pole pole. Sawa sawa tu.
Lakini hata nikihustle tu, unaona hata huyu sasa kupata hii ugonjwa yangu nilipata juu ya huyu mwanaume mwenye niliweka ndani. Juu hata alikuwa si mimi nakwambia alikuwa ameniweka mimba.
Na akikuja
Na juu unaona tulikuwa tulitumia nini trust kwa wiki moja. Akaniambia nakupenda. By the way hata mimi nilikuwa nampenda. Nikamwambia labda tuende tupimwe.
Mpimo.
Akaniambia hapana, juu ya mapenzi oye, kuniweka mimba, kwenda kliniki kupimwa, niko na ugonjwa. Nikamwambia Kai, ulinifanyia hivyo vita penye ilikujia hapo vita, alikuwa ananipiga daily service juu alijua mimi nimejua siri yake, na juu kaa nilikuwa najua singejiingisha mahali kama hapo, na nilikuwa nimepitia mashida mengi, nikasema angalau ningekuwa napitia hiyo mashida kuliko ugonjwa. Juu unaona mimi hata nashikangwa na pressure nikifikiria, yani najiona oye. Sometimes hata nakuja kwa bana, naangalia wasichana naona oye, akitu iko na ugonjwa, yani najichukia, mimi huwa najichukia hivyo, kama hata sina kitu, yani hata nipate nikule vizuri, huwa tu najihurumia. Juu unaona kaa ati niko na msaidishi hapo, unaona hata huwezi kumbuka kitu kama hiyo, yani unapata everything. Unaona tunaambiangwa kwa semina, uwe unakula matunda tu vitu tuzuri tuzuri, unaona sasa unakosa hata una ene, unaona hivyo. Mimi nakwambia mpaka kwa nyumba napata nakosanga mpaka maji, unaona nakosanga, kinaambia Mungu, mimi huwa naomba Mungu, namwambia hii ugonjwa hata si kununua kwa duka, na nilikuwa nimesumbuka sana, kumbe naye shetani nimesumbuka nikidhani ati huyu ati mtu ataniweka vizuri. Oye, angalia mimi.
Pole pole.
Sasa mi wana struggle tu hivyo, na Mungu asaidie pia nanyi unisaidie.
So hata sisi tunaamini tu Mungu atatenda jambo.
Kabisa.
Na utakuwa unatuona tukikutembelea.
Sawa.
Utakaa tutaanza kujikuna mahali sisi tunaweza. Tutakuwa tunakuja tunakuona.
Na juu na hii namba ya sister yangu nimempea, si nimewaambia? Na mbona si hata nanyi mnge nipee yenu ndio.
Ni sawa. Uko na mahali pa kuandika?